Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ya, kwa mara nyingine tena tuna mchongo mkubwa ambao una trendi kinoma noma in town, kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa sana mjini, maneno mengi kila kukicha, watu wanakuwa wanaona vitu vingi sana ambavyo vinapostiwa sasa hivi kwenye mitandao tofauti tofauti bwana.
Tufunguke kabisa. Ni mjengo ambao Mama Dangote ameamua kuweka hadharani kabisa. Mjengo wenye hadhi kubwa sana. Bwana, ule mjengo kwanza Mama Dangote alivyoposti mzee umeutizamaje? Maana unaogopesha ule mzee.
Na kusema kweli ni mjengo mkali kinoma noma. Sasa kwa mwanamuziki kumiliki nyumba kama ile pale bana ni hatari sana, na inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye una mafanikio makubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Kwa hiyo wameamua kuyaweka hadharani.
Tumeona nyumba kama zile pale huwa mara nyingi sana tunaona ni wanasiasa wamiliki nyumba kama zile, wafanyabiashara wakubwa kina Bakhresa, kina Mo, ndio wanamiliki mjengo kama ile. Lakini Diamond Platnumz ameweza kumiliki mjengo mkali kweli kweli, ambao ndio kitu ambacho kinazungumziwa sana kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kupitia mjengo ule pale mzee.
Ni wasanii wachache sana ambao wanapenda sana kuonyesha mali zao, lakini sasa kwa hiki ambacho Diamond Platnumz Simba, na kama mnavyofahamu mnyama mkali kama Simba kiunguruma, maana yake wanyama wote kwenye eneo lazima wanyamaze Na sasa hii Diamond Platnumz naona ameamua kabisa kuvunja ukimya, kuwanyamazisha wasanii wengine ambao hawajawahi kuposti mijengo mikali kama hii.
Kabisa. Ya, kwa sababu watu walikuwa wanasema sana kwa Diamond alikuwa akisema sana kipindi ana nyumba ile ya Madale, kwa msanii mkubwa anakuwa na nyumba ya kawaida kama ile vipi. Sasa ameamua kama kuwanyamazisha midomo. Kama ukumbuke kabla haijaanziwa kupostiwa hii nyumba yake mpya, ni kwamba ilisemekana kwa Diamond amepanga ile nyumba. Na kwa muda na sasa hivi tu ameposti, lakini tangu anze kupanga sasa hivi na zaidi ya mwaka. Kwa muda mrefu alikuwa amekaa kimya, labda kipindi kile alikuwa bado hajainunua kweli, alikuwa amepanga, kwa sababu ilikuwa inasemekana alikuwa na mikakati ya kuinunua kweli ile nyumba. Sasa hivi kwa posti ambazo zinaendelea kwenye mitandao na video clip mbalimbali ambazo zinapostiwa kwenye peji za Wasafi, Mama Diamond mwenyewe anaposti wakiwa pale wana enjoy nini, inamaanisha kwamba mjengo sasa Simba kaununua kweli.
Na nimeona kabisa hata babake mdogo wa Diamond naye ameonekana pale kwenye picha kwenye mjengo mkali ambao sasa hivi ndo habari ya mjini.
Uncle Shamte.
Uncle Shamte naye
akiwa na Mama Diamond akiwa na enjoy fulani hivi.
Wanabebana.
Dai bwana, hatari sana mzee. Hichi ni kitu ambacho ukiangalia Diamond Platnumz anatengeneza kufanya wanamuziki wengi wajitambue. Mziki sio kuimba na kuendesha magari tu ama kufungua maduka ya nguo na viatu, hapana. Mziki utakuwa uonyeshe ile thamani yako ya kile kitu ambacho umekipambania. Diamond juzi tu tumeona kanunua gari ya milioni 800 kutokana na mziki. Leo tunaona anatupostia nyumba ya kifahari kabisa. Ni kwamba sidhani kama kuna mwanamuziki mwingine Tanzania ambaye ana nyumba ama alishawahi kutangaza kwa nyumba kali zaidi ya ile. Tumeona wanamuziki wengi wamepost nyumba zao. Mimi nitawataja hapa. Lakini msije watu wetu msije mkarani vibaya bwana. Mimi nataja kutokana na vitu ambavyo vimeonekana na watu ambao wanani. Kwa hiyo hola hola jamani, matusi yenu. Ni kwamba hichi kitu aliyekuposti Aslay akionyesha nyumba yake, lakini hata Alikiba naye ni mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kuposti wakaonyesha nyumba zao. Mbosso ni mwanamuziki pia ambaye alishawahi kuposti nyumba zake. Masanja alishawahi kuposti nyumba yake na gari zake ambazo anazo. Lakini kwa mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa kitu cha tofauti kwa sababu ameposti vitu vya kifahari ndani ya wiki moja ambavyo vyote vinasadikika kwa sasa hivi ni vyake. Maana yake ameposti gari ya milioni 800 ndani ya wiki hii hii.
Yeah.
Lakini pia ameposti nyumba ya kifahari. Ukiangalia nyumba, ukizoom kwa karibu, ukaitazama, unaona mzee hapa B zimedondoka. Sio M, B zimedondoka hapa.
B. B. Sasa unajua bwana, ukipitia baadhi ya comment kutoka kwa mashabiki, watu wanasema bwana Diamond Platnumz, Simba, kwa hiki kitu ambacho nakifanya kuposti vitu vikali kama hivi na vya mabilioni makubwa kama hivi, ni ishara kwamba hii kama unawatetemesha na kuwapa hofu wale wasanii wengine ambao vitu hivi hawana.
Yeah. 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 Yeah.
Nataka kuwapa hofu fulani hivi, wengine wanaweza kukata tamaa mapema kwa sababu vitu anavyoposti Mondi ni vitu vya uhakika.
Yeah. Yeah.
Sasa wasanii wengine wanaweza sema tutafika kweli kama Mondi mwenyewe kaanza juzi tu na kashafika hatua kama hii, na sisi wengine tupo kwenye tasnia ya muziki zaidi ya miaka 15, lakini mijumba kama hii hatuna.
Yeah. No, no. No.
Hii mzee baba imekaaje hii?
Mimi kwa upande wangu naweza kuitazama kama hii kwa mwanamuziki mwingine ambaye anatamani mafanikio. Hapo ndo unaongeza juhudi zaidi. Kwa sababu unaona kabisa kitu ambacho amekifanya Diamond ni kikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa ongeze zaidi kujitambua kwa kuona kuwa kumbe inawezekana. Kwa sababu Diamond pia ni mwanamuziki ambaye sio kama amekuja tu vup, hapana. Alianza kidogo kidogo. Na alikuwa na future zake mwenyewe.
Na watu yeah.
Kwa hiyo zile future zake na kule kupambana kwake ndio kumesababisha leo hii tunamzungumzia kama hivi. Umeona? Kwa hiyo kwa mwanamuziki ambaye labda yupo kwenye game lakini hajafikia pale, maanisha kwamba aongeze bidii na juhudi zaidi ya kufanya kazi na kujituma zaidi kama ambavyo anajituma Diamond Platnumz.
Yeah.
Kwa sababu Diamond sio kama ni mwanamuziki ambaye ndo anaweza yeye peke yake Tanzania, hapana.
Yeah. Wapo
Sio kama anaweza kuimba yeye peke yake East Africa nzima mpaka anaonekana yeye ndo anasumbua, hapana. Wapo wanamuziki wakali sana Tanzania kuzidi hata Diamond Platnumz ambao wanajua kuimba kwelikweli, lakini wanafeli na hisi kutokana na kujituma kwao. Diamond japokuwa anaweza kwa kiasi, ila anatumia nguvu kubwa sana kwenye kujituma na kujibrand na kuweka ule uthamani wake.
Lakini watu wanasema hivi, kuna utofauti gani kati ya mziki ambao unaofanya Diamond na wasanii wengine? Kwa sababu ukiangalia mziki ambao unaofanya Diamond ni mziki ambao una mashabiki wengi sana na kwa nini watu wameacha kushabikia miziki ya zamani wanashabikia miziki hii ya wasanii wanaokuja kama kina Rayvanny, Mondi kama hivi?
Yeah. Yeah.
Unadhani hii inatokana na nini kwanza?
Kusema kweli, kwanza unapomwangalia Diamond Platnumz, watu sio kama wameanza kumpenda baada ya sasa muziki yake ya sasa hivi.
Yeah.
Ni kwamba watu walianza kumpenda tangu kipindi hicho. Anaanza.
Lakini ukumbuke kipindi kile watu walikuwa wanamsema Diamond Platnumz domo kubwa, huna lolote. Sasa hivi mambo ya domo kubwa wamefuta, wanaangalia ndinga za kifahari ambazo Diamond anapost kwamba bwana hapo na wachanganya wenzako wasanii wa zamani, tuwataje kabisa kama akina Mheshimiwa Temba, TMK, akina KR Mula, shibe shibe enzi hizo. Lakini sasa hivi tunaona wametekwa kabisa na Diamond Platnumz Simba.
Yeah. Ujue kwanza kila kitu katika muonekano wa binadamu madhaifu yanafichwa na pesa. Umeona eh?
Yeah.
Wewe kama una madhaifu sehemu yoyote ile, kama una pesa, ile pesa inafanya madhaifu yako yasionekane.
Yeah.
Kwa sababu tunaona vitu vingi sana vinatokea. Tunaona mtu shangaa mtu mbaya sana, yani sura yake ukiangalia afu kumuona ameoa mke mzuri sana, hapo ukaanza kujiuliza, hivi yule mwanamke kapenda nini kwa yule mshikaji? Umeona? Lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa chambi chambi.
Chambi chambi.
Ama unaweza kumuona mshikaji msela, ama ukamwona msichana wa kawaida sana, ila yuko na bonge moja ya handsome gentleman ya kutosha. Lakini ukajiuliza hivi mshikaji kapenda nini pale kwa yule msichana? Kumbe kuna kitu ambacho kiko chini ya carpet ambacho mshikaji kinamfanya yeye akae pale.
Kinapumua.
Akae. Kwa hiyo Diamond Platnumz japokuwa zamani anasemekana amepitia kwenye changamoto nyingi sana ya kuzodelewa, kusemwa, kusimangwa kutokana na umbile lake vile la umbile lake vile lilivyo, ni kwamba amepitia changamoto hizo.
Yeah.
Kwa hiyo na watu kumtukana sana, kumuita domo nini, labda hata kwenye mapenzi pia mwenyewe mara nyingi anasema kuwa alikuwa akinyanyasika sana.
Zamani kanyimwa sana penzi.
Lakini sasa hivi kwa sababu ana pesa, wale waliokuwa wanamsema wale wasichana wanamsifia na wanamuita Lips Denda.
Wanatamani kusogea kwenda kuchezea kifua.
Kwa hiyo sasa hivi wanatamani tena kuwa naye tena, lakini kwa sababu pesa unajua ni sabuni, Inaweza kukubadilisha.
Yeah.
Brother, wewe sasa hivi ni mbaya sana hapo.
Yani mimi ni mbaya kweli yani.
Mbaya kwa sababu hauna pesa. Lakini ukiwa na pesa brother utakuwa mzuri sana yani. Yaani utakuwa pita tu handsome boy.
Yeah. Bring bring money.
Bling bling nini, umeona? Lakini kutokana na nini? Pesa. Kwa hiyo Diamond sasa hivi pesa inamfanya aheshimike, pesa inamfanya apendwe na wanawake wengi.
Pesa.
Wasichana wengi sana wanatamani kuwa na Diamond Platnumz. Na sasa hivi unaona Diamond sasa hivi wanamjudge sana kwenye mavazi anayovaa. Anavaa mavazi ya ajabu sana sasa hivi, mabaya mabaya. Yale mavazi brother, nikwambia uvae wewe sasa hivi, huwezi kutoka hata nje.
Utafichama ndani.
Huwezi kutoka hata nje. Yale mavazi anayovaa Diamond yale makubwa kubwa na ile buti lake asema la jeje. Unaweza ukaenda Kariakoo ukaukimbia ama wakakupiga picha mpaka una nani. Kwa Diamond anavaa, akivaa mtu kama Diamond Platnumz, mtu anakuambia fashion.
Fashion mpya hiyo.
Jamaa anaenda na fashion sana. Hana mtu ambaye anamjaji kwa jamaa naye vipi huyu. Umeona? Wewe ukivaa vile babu hata kutongoza utongozi. Utongozi. Lakini Diamond mwenzio anafuatwa.
Yeah.
Jamaa kavaa vile kana jamaa anaenda fashion kweli ya. Naweza ndio watu watakuwa wanaelewa hichi kitu tunachokiongea kwa sababu Diamond ni mtu fulani ambaye amepitia changamoto nyingi. Na ndio maana sasa hivi anaamua kuwanyoosha kweli kweli watu. Yaani anawanyoosha kweli.
Na Diamond sasa hivi ukiangalia tu na Diamond kama Diamond hana uadui na msanii yoyote na anamkubali msanii yoyote, na ukiangalia hata ukienda studioni kwake au ofisini kwake unakuta kuna picha nyingi sana za wasanii ambao wanafanya mziki hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania.
Yeah. No. No.
Ni mtu ambaye anashirikiana na watu, lakini hawa kuna watu wengine ndio hivyo wanakuwa wanamuonea wivu, naye sasa nawazodoa, sasa nawaletea mijumba, migari kama hivyo, anaamua kuambia jamani, nyinyi ambao mnakuwa mna roho za hivi, sasa mimi naonyesheni vitu kama hivi.
No. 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 Yeah.
Je, mnavyo au mtaendeleza hizo roho za wivu?
Yeah. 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 Kwa mtu kama Diamond Platnumz ni kwamba unajua moyo wa mtu ni kichaka. Umeona? Huwezi kujua sababu mtu hawezi kusema Diamond ni mtu mkubwa, ni brand kubwa. Hawezi kuweka wazi kuwa mimi nina beef labda na Alikiba ama nina beef na Harmonize.
Yeah.
Umeona? Kitu ambacho anafanya ni kulinda ile brand yake. Umeona? Mradi asionyeshe kama yeye imeshakuwa kama nembo yani. Anaitangaza Tanzania. Kwa hiyo watu wengi wanamwangalia, hadi serikali inamwangalia. Kwa hiyo akisema kuwa ana beef na mtu fulani, inaweza katengeneza kitu kingine sicho.
Yeah.
Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba ndio maana anaamua kuwanyoosha kwa vitu vingine, vitu vya maendeleo, mandinga makali. Umeona? Magari makali.
Unadhani vitu kama hivi angekuwa anaonyesha King Kiba ingeleta picha gani?
Alikiba pia ni baadhi ya wasanii ambao mimi binafsi nawakubali sana. Kwa sababu pia unapozungumzia wasanii wenye mafanikio sana sana Tanzania, Alikiba naye pia ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana. Unapomzungumzia Diamond ni lazima umzungumzie na Alikiba, kwa sababu ni wasanii ambao wanaonekana kama wana competition ambao zina nani fulani hivi zinaenda sambamba.
Zinaenda sambamba.
Kwa hiyo hao ni wasanii ambao huwezi kumzungumzia huyu bila kumtaja huyu, na ndio maana hata hapa tunamzungumzia Diamond lakini umemtaja na Alikiba.
Yeah. Lakini kuna watu wametoa comment kwenye hii nyumba. Watu wanasema hii nyumba mbona sasa Diamond hatuja kuona bwana, tumemuona tu mama akiwa na mjukuu pamoja na mheshimiwa pale.
Kwa sababu mimi kitu kimoja nikaanie labda, kwa sababu kwanza nikurudishe nyuma kidogo, kabla Diamond Platnumz haijaanza kusambaa kwa video kama hizi picha ambazo tunaziona sasa hivi, ni kwamba ile nyumba Diamond Platnumz kipindi hicho anaanza kukaa, kama nilivyoongea awali, watu alikuwa ameipangisha kwa mtu, lakini alikuwa na mipango ya kuinunua, lakini inavyosemekana ni kwamba bei kama ile nyumba ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa inauzwa pesa ndefu sana.
Yep. Okay.
Kwa hiyo Diamond akaamua kama ku calm down kidogo, umeona. Lakini kwa sasa hivi hizi posti ambazo tunaziona zinaenea kwamba sasa hivi itakuwa ile nyumba kama jamaa atakuwa tayari ameshainunua.
Au kumnunulia babake mdogo nini eh?
Lakini Anko Shamte. Lakini ile nyumba chengine inasemekana kwamba mwenyewe alikuwa ni Mmasai fulani hivi.
Alikuwa anamiliki ile nyumba, ule mjengo ule.
Ni Mmasai fulani ambaye alikuwa na, unajua Masai mwanangu ana pesa.
Ukiwaangalia hapa mjini wanaonekana kama wanalinda linda nyumba za watu, kumbe
Wale wajanja sana wale. Wale wameshapiga madini Mererani huko. Wa mtu ana ng'ombe karibuni 10,000 elfu ngapi. Wanakuja mjini ku nani tu.
Kutu enjoy tu. Wale wana pesa sana wale.
Sawa sawa.
Ushangaa mzee anakaa getini afu kapanga vipipipipi pale na visigara, alafu unajiuliza hivi huyu jamaa inakuaje? Hivi pipipipi na visiga vinamuingizia nini? Masai wengi sana mjini utaona getini pale ikifika usiku katoa kimeza chake, kapanga visigara vyake vitatu, vipipi vyake pale na vikaranga.
Anauza.
Alafu unajiuliza sasa hivi hapa anainunua nani? Wale jamaa ni wajanja sana. Yaani Wamasai, ai bwana ni wajanja. Kama mnanisikia hapa. Bwana heshima kwenu bwana.
Sawa sawa. Saluti sana wazee.
Hatari kwa sababu ile nyumba Diamond Platnumz inasemekana kuwa mwenyewe hasa alikuwa nyumba ile pale ni Masai. Kwa Diamond alivyokuja kuipangisha akasikia kuwa na hiyo nyumba inataka kuzani hata iuzwe moja kwa moja. Kwa hiyo Diamond akawa ameipenda sana, ni nyumba kali sana ya kifahari kwa mwanamuziki mwenye brandi kubwa kama Diamond Platnumz, ilikuwa inamfaa kabisa kutokana na hadhi yake.
Sawa sawa.
Lakini chengine ni kwamba Diamond ameweka historia kuwa mwanamuziki mwenye nyumba kali Tanzania, East Africa, Afrika Mashariki na Kati.
Yep.
Mwanamuziki mwenye nyumba kali sana ya kifahari. Mwanamuziki mwenye gari kali sana yenye pesa nyingi milioni 800. Na pia anaenda kukimbizana na wanamuziki wakubwa barani Afrika. Namzungumzia Wizkid, Davido, namzungumzia wakina P Square, wakina Don Jazzy, wakina Burna Boy na wasanii ambao wana nyumba kali sana. Kwa hiyo Diamond anaenda kuungana na listi hiyo kati ya wasanii wakubwa sana barani Afrika ambao wanamiliki mijengo ya thamani kubwa sana Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo pale ana uwezo sasa hivi akaja rafiki yake labda Omarion kutoka Marekani, Nio ama kina Drogba kina Eto'o, akiwapeleka pale akamwambia jamani, hii ndio nyumba yangu. Lazima aone yes, kweli kijana uko vizuri, sababu ukiangalia ile nyumba bwana, kuna ina eneo la kutosha, uwanja wa kutosha.
Watu wanasema bwana kwa hiki kitu ambacho Diamond anakifanya hivi tukisema kwamba Diamond awe ndo boss wa wasanii wote Tanzania, hii itakuwaje mzee? Kwa sababu vitu ambavyo anavifanya mzee babu kivitizama watu wanatoa povu zao kwamba da bwana hivi Diamond kama ikitokea siku moja bwana ukasema bwana mimi nataka wasanii wote muwe chini yangu, hii inakuwaje kwanza?
Kwa hapo unamaanisha Alikiba na Konde Boy wawe chini tena ya Diamond.
Wewe chini ya Diamond
Bwana wewe una masiala. Unadhani hicho kitu kitawezekana?
Kinaweza ikawezekana.
Yaani kuna wengine wataona bora afe kuliko kwenda chini ya Diamond. Kuna msanii mwingine atakwambia bora uniue. Kwa sababu kuna kitu fulani kama nilivyokuambia zamani, Diamond ni msanii ambaye alidharaulika sana zamani.
Au kwa sababu Harmonize kaondoka pale.
Na kuna baadhi ya watu ambao walimdharau zamani mpaka sasa hivi bado hapo na bado ni wasanii na wanaona mafanikio yake.
Na wanaona mafanikio ya Diamond.
Kwa hiyo wale ambao walimdharau kipindi kile ndio sasa hivi wanatengeneza uadui naye kwa sababu wameshawazidi na kuwapiga gap sana. Na ndio maana Diamond sasa hivi anaonyesha vitu vikubwa ili mradi kama kuwajibu kwa nyie mlinidharau mkaniona hivi, kwa hiyo sasa hivi mimi niko juu zaidi yenu.
Juu zaidi sasa.
Umeona? Wewe unaweza nikakuuliza kitu.
Yeah.
Ni kwa nini beef la Alikiba na Diamond linasemekana bado lipo?
Unajua beef la Alikiba na Diamond mpaka sasa hivi sawa inasemekana bado lipo, lakini kwa mtazamo wangu mimi ambao naweza nikautoa sasa hivi mbele ya mashabiki ambao wanatizama na kufuatia hii channel yetu ya PTV Tanzania ni kwamba uadui wa Diamond na Alikiba unadumu kwa sababu hakuna anayekubali kushuka.
Yeah. Yeah.
Tufanye mambo yasiwe mengi.
Mambo sio mengi. Yeah. Yeah. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba ndio hivyo vitu ambavyo vinaendelea kwa Diamond Platnumz anakuwa mwanamuziki ambaye wa kwanza Tanzania kumiliki jengo la kifahari, sio Tanzania bali ni Afrika Mashariki na Kati, na pia anaingia mmoja kati ya wanamuziki wakubwa Afrika kuwa na mijengo mikali zaidi na magari makali zaidi kutokana na vitu ambavyo huwa ameviwekeza. Sasa hii ni PTV Tanzania, nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidon. Asante.
Yep. Bwana nijue kama Pwereza the Don mwenye mindevu yake mjini Dar es Salaam. Yeah man.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.